A relative of mine ako Swiss. And she was there struggling to help this woman. Betty Chanel. If any of you know Betty Chanel, a very well-known Luo woman in Switzerland. Those were the people discussing history ya Akothee. Okay? Sijui mzungu amempatia mimba, amemwacha homeless on the streets of Switzerland. Saizi leo Akothee akiwa anacharaza Nyako, anaambia watu ako na nyumba Switzerland, only that it is co-owned with her baby daddy. The same baby daddy mwenye alimwangalia mara mbili akamfukuza mbio kama burukenge. Ikabaki sasa ni mzigo wa Kenyans, Kenyan women, in fact Luo women in Europe. We were the ones trying to sort out this woman, tumrudishe nyumbani. Guys, this woman with her lies, Akothee lies so much. That is why I cannot trust anything she says. And the way yenye anakuja down and she comes low kwa hizi vita za mali, that proves to me this woman hana kakitu. Huyo mama hana kitu, hana chochote. I swear to God, apart from the houses, huyu mama hana chochote. Mtu mwenye ako na doo, I swear, guys, guys, nawaambia ukweli, mtu mwanamke ako na pesa hawezi kuwa anapigana hivi kwa social media. Nawaambia tu roho safi, guys, watch how people behave. Watch people's behavior. Don't listen to the shit they are telling you. Watch their behavior. Man, mwanamke ako na do. We have those women even here on TikTok. Tuko nao. Wako na time gani ya kukuja kupigana na mtu kama Nyako kwa TikTok? Jamani, if you have so much money, do you even have time kiduokori gi ng'ato kaka Nyako? For real. Tuseme tu kweli. Yeah? Aya, number two, another thing that she's lied, ako na nyumba France. Waelewa, Akothee does not have a house in France.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ambia hata huyo mwenye ako France ajaribu Oxford, tuone kama ataingia. Guys, Akothee's child is in a school called Oxford Brookes, a university called Oxford Brookes. And I'm seeing some of my UK sisters are arriving. I studied in the United Kingdom. Now, Oxford Brookes is categorized alongside universities like University of Bedfordshire, Hertfordshire, all right? East Anglia, right? Hiyo ndio category ya Oxford Brookes. Nasema tu kweli, roho safi, bila kudanganya. I went to Bedfordshire. That's where I did my bachelor's. Okay? I did a master's in Bolton. And then I jumped high, nikaenda ma Ivy League, nikaenda University College London. Waelewa? Now, Oxford and Cambridge are categorized alongside University College London. Waelewa? In fact, hiyo ligi iko tu na universities kama 20 pekee. Zinaitwa Russell Groups, Group of Universities. And they're around 20, maybe 22 kama ni mingi. Waelewa? Akothee, tell people the truth. Your child, mommy, I'm live on TikTok and I'm showing the camera, right? Sorry, my daughter was coming. Tell people the truth. Your daughter is not in the University of Oxford. And these things that you say as a way of bragging, thank you, Jans, my UK sister. These things you say as a way of bragging, they bring you nothing but embarrassment. You repeatedly embarrass yourself because you want to brag. You want to show people that you're the bossy. Yeah? Na unaibisha watoto wako left, right, center. Guys, juzi mimi nikwenda huko Facebook ndio nikapata mtoto wa Akothee ameandika Parwanja, guys. Ako Oxford Brookes University. I swear to God, guys, what, let me show you. Let me show you what I found on Facebook. Guys, mimi ni mgonjwa, guys. I hope watu wengi wanajua. That's why I'm in bed. I've not been well for a few days. Ngoja kidogo, guys. Let me just, tunaenda na facts, wadau. So I'm now on Facebook. Nimefungua Facebook. Now, ule mtoto wake anaitwa nani? Huyo mtoto wake ako Oxford anaitwa nani? I think her name starts with a V. Vani ama nini? Oh, Vesha. Okay, Vesha. Okay, Vesha.
I want to show you guys, and it's quite sad what this woman is doing to her kids. Unaweza piga vita zako bila kuaibisha watoto wako. You know, it's so embarrassing what this woman is doing. Aya, this is the daughter. Nimepata the account. I'm on Facebook now. So this is the account. This is the kid. Yeah? Sio ndio mtoto wake. Aya. Angalieni hiyo university. Oxford Brookes. Ngojeni. Yeah? Oxford Brookes University. Okay? This university is ranked around number 80 something, 90 something huko out of 100 best UK universities. Oxford Brookes University ndio penye Vesha yuko. Vesha hayuko University of Oxford. Kwa nini? Kwa sababu watoto wake Akothee hawana hiyo akili. They don't have that intellectual capacity, the rigor that is required to get into the University of Oxford. Nawambia roho safi, roho safi, nawambia ukweli. And the thing about Oxford, most people who get into Oxford don't come from homes where mama alishika mimba at the age of 13 ama 12. People who get into Oxford are prepared for Oxford from the time they are 5 years old. Already wameanza kutayarishwa for Oxford. Hii university yenye huyu mtoto wake anaenda ni university level ya chini kabisa. Literally every, hata mimi siwezi peleka mtoto wangu Oxford Brookes. Nawaambia roho safi, nilienda University of Bedfordshire for my bachelor's kwa sababu I was an immigrant. I was an immigrant. Sikujua levels za my university. Yeah? Level ya University of Oxford. Sikujua Bedfordshire ni gani, wadau. So I am telling you guys the truth. Nya Akothee is embarrassing her own children with all this vita za kijinga. Saizi amesema ya kwamba ako na nini, ati mtoto wake ako University of Oxford. Imagine anakuja anasema hiyo akicharaza Nyako. Kidogo kidogo ako hapo anasema ako na nyumba Swiss. Guys, we rescued. I remember when Akothee was stranded in Switzerland. Guys, I was in Europe. I was in the United Kingdom during that time. It was around late 2000s, guys. Do you guys remember? Watu wagani walikuwa Europe that time? And we heard about this woman who was stranded on the streets of Switzerland, pregnant. Nani alisikia hiyo story? How many of you were in the United Kingdom or mainland Europe at that time? This was a charity case. This Akothee was a charity case for women in Europe. Yeah? Mpaka tulikuwa tunashangaa. Sasa I remember talking to people in Europe. I've got a relative of mine ako Swiss. And she was there struggling to help this woman. Betty Chanel. If any of you know Betty Chanel, a very well-known Luo woman in Switzerland. Those were the people discussing history ya Akothee. Okay? Sijui mzungu amempatia mimba, amemwacha homeless on the streets of Switzerland. Saizi leo Akothee akiwa anacharaza Nyako, anaambia watu ako na nyumba Switzerland, only that it is co-owned with her baby daddy. The same baby daddy mwenye alimwangalia mara mbili akamfukuza mbio kama burukenge. Ikabaki sasa ni mzigo wa Kenyans, Kenyan women, in fact Luo women in Europe. We were the ones trying to sort out this woman, tumrudishe nyumbani. Guys, this woman with her lies, Akothee lies so much. That is why I cannot trust anything she says. And the way yenye anakuja down and she comes low kwa hizi vita za mali, that proves to me this woman hana kitu. Huyo mama hana kitu, hana chochote. I swear to God, apart from the houses, huyu mama hana chochote. Mtu mwenye ako na doo, I swear, guys, guys, nawaambia ukweli, mwanamke ako na pesa hawezi kuwa anapigana hivi kwa social media. Nawaambia tu roho safi, guys, watch how people behave. Watch people's behavior. Don't listen to the shit they are telling you. Watch their behavior. Man, mwanamke ako na do. We have those women even here on TikTok. Tuko nao. Wako na time gani ya kukuja kupigana na mtu kama Nyako kwa TikTok? Jamani, if you have so much money, do you even have time kiduokori gi ng'ato kaka Nyako? For real. Tuseme tu kweli. Yeah? Aya, number two, another thing that she's lied, ako na nyumba France.
Waelewa? Akothee does not have a house in France. Unless, of course, she plans to kill that white man in France, I inherit nyumba yake. Akothee, you lie too much. And you are trash. You are just trash. Nakuhurumia mimi, nakuangalia nakuhurumia. For real, for real. Ni venye tu mimi ni mgonjwa siwezi kukukanyaga. But I look at you and I feel sorry for you. Because you cannot, therefore, because somebody has challenged you so much, uko hapo unamcharaza na nini na ndizi. Guys, did you know that? Did you see that video? Penye sasa anasema anga kama una ndizi kwa nyumba yako, usini. Do you guys see that stupidity? What the heck was that? For real. Mpaka nikamwangalia na hiyo venye anakaa akionyesha chakula ya dogi. Guys, hiyo Bravo. My dogs refused Bravo. Mimi nilienda hapa nini duka penye mi hununua Bravo. Hii inaitwa the Carrefour, this supermarket. That big bag of Bravo nilitupa kama rubbish hapa nyumba ya boma yangu. Above, beyond that fence, that wall fence of mine. I threw away that whole bag of Bravo. Na imagine unakuja TikTok ati una brag ya kwamba umbwa zako they only eat Bravo. Jesus, ati hiyo ni flex. Sasa unapigana na mtu TikTok na wewe ni big baller. Celeb mwenye ako na do. How does it even make sense that you're fighting with somebody using dog food? Ati kama una dogi wewe sio ligi yangu, mara una ndizi. Nawaambianga guys, Akothee hana chochote, and it is actually showing in her behavior. That woman is just talk. Yeye tu ni kuongea na kukanyaga. Alafu another thing that I saw, nimemwona hapo ameweka huyu jamaa sasa, kwa sababu swimming pool haijaoshwa sijui for how many years, ameweka huyu jamaa hapo. Sasa amekuja anaosha swimming pool, Akothee ako hapo na kamera anamfuatafuata. Jamaa anaosha swimming pool. I see Akothee is trying to prove a point to people who don't actually give a shit. I swear to God. Like, alafu akishaonyesha hizo vitu, Nyako akifungua live, tena achukua hizo vitu zake anaingiza ndani ya mkundu yake. Waelewa? Like, she does not give a shit about the swimming pool. Waelewa? Alafu ndio huyo anaonyesha niliona akionyesha pineapple ama nini. Wiye ng'iche na puodho nyar biti. Akothee is a puodho machon kabisa. Yani yeye ni mshamba, juu atajifanyie nini. I swear to God, that woman. But one thing that I want to say, guys, I'm here spitting facts, nothing more. One thing I want to say, Akothee, you know very well that you have no relevance on TikTok. You really want to fit in on this platform. Imekatalika. So you've decided the only person whose neck utakanyaga mpaka watu wajue ya kwamba huko is Nyako. That is a fact. A fact. Nimekuwatch leo ukiwa una play zile wimbo zenye watu wanakuimbi, watu wanakupraise, those ugly songs. Kidogo kidogo ukaona viewership haipandi. In fact, viewership sijui ili drop mpaka 260. Waelewa guys? Akaona the only way she's gonna raise the viewership at anze na Nyako. I wish I could talk better. Unajua guys, I'm unwell. So akaanza hapo, ndio akaanza Nyako. Mimi nimewatch hizi vitu zote guys. I watched the entire thing unfold. I watched her come live. Niko na sudo yangu hapo na mwatch. Nashangaa sasa ango gani ataanza nayo leo. Na kidogo kidogo akaanza tu. Ndio akafika 1000. Alikuwa anashangaa ati my fans. Yeah, so Akothee is using Nyako's name. If I were Nyako, apart from kumkanyaga, I would actually ignore the idiot. I swear to God, I would. I know it's hard to ignore someone, but that's when you know for sure that someone is using you, right? It's like that, you can actually ignore that person. Waelewa? You can actually press the ignore button na umwache angaike hapo na jinako, because saa zile alikuwa anakanyaga Nyako, alikuwa na viewers 500. The highest ilienda it was 480, ikaingia 500. The minute Nyako alifungua live akaanza kumzoom, viewership yake sasa ikapanda ikafika 1K, meaning it is Nyako who brought her viewers, right? Just through zooming her. Nyako made her relevant.
Completely. Mimi, I would not do that. In my opinion, I feel like if you know for sure that someone is using you like that, you can always ignore them. So, Nyako, you don't need that. Oh, you don't need that. I swear to God. Like it's, hata unaanza kuaddress mtu mwenye, a fake person mwenye ana fake kila kitu. Ana fake University of Oxford. Guys, University of Oxford ni kama Cambridge. Guys, hizo ni universities hata sisi tuliapply. My dear, tuliambiwa we don't even have ile akili ya kuingia Oxford na Cambridge. Wadau. Na mimi nimeenda and then Akothee was there also. Ngojeni kidogo, wacha nirudi nyuma kidogo. Akothee was there talking about yeye kuleta nini, an aeroplane. Ah, ameleta ndege Migori. Akothee, I need you to know that before, when you were still moving from Jared's bed to Ohangla sites, because I hear you were a child who liked going to Laothum. We already had ndege in Migori. Okay, we had aeroplanes already in Migori and Homa Bay. Okay, Kabunde had aeroplanes, Migori had aeroplanes. Akoth, I want you to know. Now, I want to tell her this because I grew up in that area. I went to a boarding school, a very nice boarding school where my classmates were children of ministers, okay? Ministers. We were with the children of Oyugi Ogango. We were with the children of Oluoch, Ochola Makanyengo, Oluoch Makanindo. All the big names of Nyanza, their children were in our school. Rapogi Girls Boarding Primary. That's where I went to school. So Akoth, there is a crash that happened that killed so many dignitaries. Okay? Now I need you to know that that crash was from the aeroplane was from Kabunde. Iwinja dada. Skora temo koni niya, ndege wasebedogo for a long time. Ka jogo kawi mitoketi brand ambassador. It does not mean ni you are the one who has brought an aeroplane to Luo Nyanza. Mogalo, yes, Kabunde. Huh? Imagine, Mogalo, those were children of dignitaries. If you know Rapogi Girls Boarding, that is where everybody who mattered took their children to school. That was my school from the time I was 9 years old. Mpaka nikafika maliza class primary school. Okay? So that is, hata nyithi Okwanyo, Minister Okwanyo, all of the daughters went to Rapogi Girls. We schooled with these people and they used those aeroplanes. Before Akoth, you even knew Abachada. Okay? Before you even knew Abachada. I know you are around 5 years my junior. Waelewa? So don't come here bragging ati umeweka post ya kwamba umeleta ndege. Umetuletea ndege takataka hii. Ndege gani umetuletea umbwa? Umeletea nani ndege? Ah? Wewe ukiwa 12 years old, isechako lawo thum. Isechako seri gi yawuoyi e gweng'. Inyiso ng'ato ang'o TikTok Akoth? What are you here telling people? The land ujinga nigo ne jo Facebook wuog e TikTok achiki e nying Yesu. Iramowa gi koko mok rum mijinga mama motarore kagwata. Ma kiny ka kiny to koko Akoth tu Akoth ochako kendo Akoth ochako kendo. In lelo mochien koso ipani wan ok wan lende. Yawa. Every day ame tena ameanza Akoth ameanza. Akoth achiki e nying Yesu. Yawa. Wewe at 12 years umeshaanza kutafutana na wanaume kwa kijiji. As we are at that time, we are in boarding schools. We are seeking education. Waelewa? And you are the one who has the biggest mouth. Take your history and let that history direct you. You understand? Have a little bit of shame, dada. Yawa. Have a little bit of shame. Kumbuka ya kwamba at age 12, when people are in boarding schools seeking an education, you are up and down the village looking for boys. Ghafla binvu umeshachapwa mimba. Ha? Ghafla binvu mimba ya pili. Kaling matin mimba ya tatu. And you are barely 14 years old at that point. Na wewe ndio uko na mdomo na hiyo history, uko na mdomo kushinda kila mtu. Gerald Akoth ni adhi chiko gi nying Yesu. Aol. I'm tired bwana. Eh? Aha. Alafu kuna kitu Nyako amemwambia yenye nimefurahia. She's here bragging about having a degree. Degree, watu anze na form 4 kwanza. Ha?
Form 4 kwanza. Ulipata form 4 certificate ukiwa how old? How old were you when you finally raised these children of yours and got a bit of break, ukaenda ukakaa kwa high school na watu wenye ni watoto, age mates ya watoto wako, ukapata form 4 certificate? How old were you? Jamani, let our history at least give us a bit of humility. Yani you are not even humble. Unakuja hapa unatusi watu na vitu zenye hazieleweki. Jamani, na leo umeconfess mwenyewe ya kwamba umepata degree, umechukua 14 years ukiwa unatafuta degree. Imagine studying for one degree for 14 years. Kasi ibiro penjo ji ni in gi degree to in mari yudo after 14 years. Jamani, Iran, tikia kata ni Iran. Imagine someone, yeah, no, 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 Gumbaru, hapana, amechukua cheers, amechukua 14 years studying for one degree. 14 years. I swear, studying for one degree. Yani, that means your head is thick. Kitu haingii. Mnanielewa guys? Alafu degree ya Mount Kenya University, alumni of Mount Kenya University, this is not an insult to you guys, but when it comes to Akothee, yani it is laughable, to be honest. It is laughable. Kwa sababu ako na kiburi kushinda kila mtu hapa TikTok. Kiburi. Imagine, na saa hizo, oh, we uko na degree. Yani, guys, to be honest, Mount Kenya University, recall your degree. Like you gave it to the most useless person. For real. Literally. Mulipatia Akothee hiyo degree akuja atukanyage nayo TikTok, si ndio? Mount Kenya University, does she know that the degrees we have are international? Huh? But guys, I wish I was not unwell. Guy, ugonjwa imeniweka chini. So anyway, kile nilikuwa nafurahia sana ni hapo place pa Oxford University. Akoth, I want you to open your life and correct that part ya Oxford University. Okay? Mimi naweza kukuonyesha ya kwamba getting into Oxford University, your daughter will not pass the tests that Oxford puts for people to get into the university. Your daughters don't have the intellectual acumen for it. I'm telling you the truth. Leo umesema uko na degree nne kwa nyumba yako. Si ulisema ya kwamba sijui mtoto wako wa nini, sijui wapi, ako na 2 degrees? Si ulisema yule wa France ako na masters? Kumbe ni uongo zote. Yawa. Akothee, grow up. Umetuchosha hii TikTok. Ka TikTok oromi. If you cannot cope with TikTok, toka TikTok, rudi Facebook, roho safi. Sisi hapa tunakanyagana, we move on. Wewe, one thing umeshikilia for how long? Jamani, every day is the same, same story, right? One story, one vita. Sisi tumesha move on. Saa hizi tuko huko kwa nani? Kwa Gilo na Anabenta. Wewe bado unaturudisha nyuma yako. Yeah? You don't know how TikTok works. TikTok tukishakanyagana mara once, tumeacha hiyo story, tume move on. Wewe, because you know you don't have relevance on this platform, you know very well that you need Nyako's name to remain relevant. Unaamuka, unaona hao watu wako 300. Unafikiria, "Ah, wacha tena nitafute Nyako, wacha nimkanyage tena, maybe nitafika angalau 1000." That is what you're doing, and it is sick. You know, it is silly what you're doing. We are tired. Kiny ka kiny, kendo chako yawo. Kiny ka kiny, kendo chako yawo. Yawa. Enda huko Facebook penye watu wanakulamba matako. Hii TikTok hautalambwa matako na mtu yoyote. Guogni, ifuo ka chieth. Kore ka around swimming pool. Let me tell you, around that swimming pool, you need to repair it. That place looks horrible. And I told you, alafu the thing, if you want to know someone is faking shit, guys, look how she's busy with the camera recording nini, nyasi. Guys, mliona hizo mavideo ama mimi ndio niliona Mungu wangu? Akothee ana record nyasi. Anakuja anasema kama mtu hayuko ligi yake, asimuaddress nyasi. Guys, how much is grass? Oh? Nyasi na nini inaitwa na nini? Maua moro mar fencing cha. Okawo video. Akarekod mpaka mboga Sukuma wiki anakuja kuprove a point on TikTok. Guys, let me tell you, like hata mimi place nimefika kimaisha na feeling ni kama kuna venye nimeshapita TikTok. I swear to God. I know sina chochote, but even where mpaka pillow akarecord mpaka pillow. Ka ana huo mimi Lady J na hii pesa yangu ndogo ndio na feeling nimeshinda TikTok. Yaani na feel kama I need to graduate. Waelewa? Lakini yeye na hiyo pesa yake mob bado ako hapa anataka kuprove one point after the next ya kwamba yeye ni sonko. Does it even make sense, wadau? Does it even make sense to who? Now, and you are a billionaire. You are recording a pillow. Pili pili. Na tena unasema utaipaka kwa kuma ya mwanamke mwenzako, guo kifuo chiedhni. Akothee ifuo sana. You terrorist saidi. Anyway, guys, I just wanted to literally put clear the fact that this woman, she does not have the money that she says she has. If she did, amngekuwa mna deal na hizi kelele zote. I swear, mimi na hizi pesa zangu ndogo, I swear sometimes I just want to be quiet. Guys, pesa haitaki kelele. Pesa haipendi kelele, haipendi noise. Mnanisikia siku hizi nikingorota TikTok, sijui ya Ruto, sijui ya Tima. I don't have time for that, baby. I don't have time for that. Because I'm comfortable. I look at around my homes and I see beauty. What I see around me is beauty. And I look at my projects. Instead of na address watu TikTok. Si niende niangalie ile stall natafuta, najaribu ile place najaribu kusecure town. Unaona, ile restaurant najaribu kufungua. Niko na time ya kuaddressiana na watu TikTok. Guys, Akothee hana chochote. That is my point. I will stand on it 100%. And why she's mentioning Ruto, leo amemention mpaka Ruto. She's going to have a meeting with Ruto. Ni kwa sababu hapo ndio anaenda ku earn a few hundreds of thousands, maybe even 1 million, akuje tena aringe nayo. The way Akothee makes her money is through brand deals. Mnanielewa? So she goes here, anapata kapesa, anakuja, anaringa, pesa inaisha tena anarudi huko, anarudi Homa Bay County, kidogo kidogo ako Ruma National Park, brand ambassador, wapi wapi. That is what she does. Yes, Ivy, but tangible money that woman does not have. My people, the day Akoth will have real money, she will be quiet, atanyamaza, hata address mtu tena kwa social media. I'm telling you guys for free. Mtaona. Sawa? Haya, Akothee Safari, hata kuna watu wanga wana book na Akothee Safari. You never, I'm very sure the company is registering losses every month. Because she doesn't even focus on the one thing she should be focusing on, to give her money. Ukisha set up business, uko na time ya kucharazana na watu TikTok, ama you are trying to push clients into that business. Mimi mpaka my brand, watu wenye nataka wawe brand ambassadors wangu kwa hii biashara yangu mpya, this restaurant I'm trying to open in Kisumu, already wanajua ya kwamba Lady J is trying to do something to give us a job. You are busy trying to build businesses that can sustain you. You don't start a business and then you cannot even sustain it. You're busy unacharazana na watu social media. Uko na time gani ya kucharazana na watu social media? You Luo women, mnatu let down, okay? I'm going to say again, rich Luo women, billionaire Luo women, mnatu let down. Instead of showing us how it is done, you are here addressing us on bullshit, showing us a pillow. Gi ot mararacha moger in the middle of nowhere. Ielewa? Show us how it's done. Show us how to make money. Don't be here addressing us on stupidity. Okay? Tuonyeshe jinsi ya kutengeneza dough. That's what we want to hear. Huh? Huyu mama ako hapo anatu address kwa ujinga, guys. I'm just in bed. Siko sawa. Siko sawa at all. Yeah, I mean, I'm back in Aga Khan on Monday.
I've got a surgery that I'm planning on. So munihurumie, munisamee. But that's pretty much is it. I looked at, guys, wacha kabla sija end live. Niliangalia nani, my favorite woman on this platform, ni Mkikuyu. Guys, do you know my name in Kikuyu ni nani? Any of you know what my name is in Kikuyu? My name, my Kikuyu name, wadau. Yawa tuo yawa. Niko mgonjwa na sasa vita pia iko yawa. Mungu wangu. Sasa nipige vita. Thank you, Shiko. Thank you. So my Kikuyu name, guys, I lived in Nyeri for many years. Then I lived in Nakuru. Koro, my point is this. Sasa Nyakwar Janeko ameni co-host na mimi nataka vita. Guys, ambieni Nyakwar Janeko siwezi co-host. Mimi saizi niko violence mood. Yawa, ameni request. Na huyo najua anapenda Akothee. Nikicharaza Akothee akiwa hapa hatafurahia. So guys, Wanjiku, my favorite woman on this platform anaitwa Shiko. Okay? Na ni Shiko mwenye anauza kila kitu from kijiko to towel, right? To glass ya kukunywa maji. Anauza kila kitu. To mat ya kuomba kama wewe ni Muislamu, to carpet. Shiko anauza everything and anything. Anauza. How many of you know my Shiko, my favorite woman on this platform? Shiko. Who knows Shiko? Tell me you know Shiko there. Tena I spell with a Q. Thank you, Lilia. How many of you? Thank you, Team Faith. That is what Kikuyu women are showing us. If you don't know Shiko, go look for Shiko. My favorite woman on this platform. I watch her. I watch every video. Mpaka video zake zingine naenda mpaka sijui which year. Narudi tu, I watch 5 times. I love that woman. I love that woman. You know? And that is what we need from Luo women. I'm saying it with a lot of pain. That is what we want to see from Luo women. Sio hizi ujinga Akothee, you are the billionaire. Na wewe ndio uko hapa unacharazana kama mjinga, guok, ifuo kacheth mjinga. Wewe ndio uko hapa unacharazana kama mjinga. Na wewe ndio uko na pesa apparently. Tuuzie hata vijiko tutanunua umbwa hii. Ha? Tuuzie hata vijiko, tuuzie, we will buy. What's wrong with you? Sheri anauza kila kitu. Shiko anauza everything. I saw Shiko in her new warehouse. Anatengeneza warehouse yake. Skirt inafika huku huku juu karibu kwa kiuno. Skirt ni fupi. High heel. Shiko anaenda tap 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 tap. Anatupatia update ya warehouse. That is the energy I want around me. I don't want stupidity na kuwatch vitu za kijinga. Mtu anatuonyesha pillow, pilipili. Akothee ako kwa video anatuonyesha pilipili. Ati kama una pilipili usini address. What is pilipili? Guogni. What is a pillow? What is pilipili? And you are here in Kenya where opportunities are endless. Opportunities ziko hapa Kenya. Mtu mwenye anaishi ng'ambo ndiye anaweza sema nimeshindwa, siwezi fanya. Guys, here in Kenya there are opportunities. I'm telling you the truth. I'm telling you, all you need is a business premise. Once you have the business premise, I swear to God, the sky is the limit. Securing those premises ndio ngumu. Kupata hiyo nini shop mzuri yenye utaeka marashi ama place poa yenye utaeka nini ka restaurant ya, ama kanyama choma joint, hiyo ndio ngumu. Mimi nasumbuka hii Kisumu guys, but the opportunities in this country, Kenya, endless. So Akothee, we want a different story. We are tired. We want a different story. Tumechoka na hizi zako za vita na lines zenye zinakaa adhiambo adhiambo, lines za sijui wasichana wa, sorry, nyika dem, forgive me. Lines zinakaa zimeshukwa huko kadem karibu na bahari. Hala? Lines richo iwi richo. Omiyo koro ira racha ichalo bi mijinga guogni. Dhi gony lines maricho go mijinga ni. Tell Akothee those lines are ugly. Anyone can put. Hebu mwambieni hizo lines zake zinakaaje.
Mwambieni Akothee ukweli. Ha? Ako hapa anatupigia kelele ya kijinga. Ha? Karungu kadem. Yeah, I swear, what we Luo women want is something totally different. We want something totally different. We are tired of Akothee, of all the people, lowering ourselves to the level of addressing people on TikTok. We are sick of it, man. We want something different, something better from Akothee. Ako hapa anafanya nini? Kwa nini anapigana hapa TikTok? What is she trying to achieve? Huh? Ama ni jina Nyako lazima akwamilie mpaka afike 1 million followers. Is that not what she's doing? Hebu mseme ukweli, watu wenye wanajua Kenya Akothee anafanya. She wants to hit the 1 million mark na anajua jina gani kutumia. Nyako, truth be told, unatumika. Unatumika. Wacha huyo mama arant kuko penye arant. Arudi Facebook. Ah, hii TikTok haizani nayo. Akothee haizani na TikTok. Yeah, she wants relevance. That's what she wants. It's so stupid. But anyway guys, wacheni niende. Mimi ni mgonjwa. Hata hiyo kucharazana kidogo nimechoka. Nataka tu kumeza dawa nilale. Guys, see you all on Monday. I've got surgery on I'm meeting my surgeon on Monday, guys. Siko poa. Nimekuwa mgonjwa kidogo, but I'll be good. Yeah. Akothee alipe madeni Mombasa. Umesikia hata wafanyikazi Akothee alipangi. Guys, do you know that Akothee does not pay her workers? Like anyone who works for Akothee can tell you they live wakiwa wanalia. Okay, na wanachanga pesa zao mingi sana. That's the way she is. She's a fake and a phony. That woman is so fake. So fake. Na analeta hiyo fakeness hapa. Oh, my daughter is University of Oxford. Wapi? Upate wapi Oxford wewe umbwa hii? Ha? Hata ma makeup artist. No wonder anakaa venye anataka. Ha? Hata mimi Lady J mwenye at least sina 1 billion. I can do my own foundation and do my... Wewe mpaka una hire makeup artist. Makeup artist alipwi. Mwanamke ana hire videographer na content creator, sijui nini, editor, video editor, halipwi. Huyu mwanamke halipi watu. Ha? Na ako hapa about your stupid imaginary billions. What do those billions do for me? And this is why I like people who read. You know, there are studies that have been conducted. People don't actually care about what you have. People mostly care about what you do for other people. I swear to God, these are studies that have been conducted. I remember I read an article in the New York Times a while ago. People don't care about what you have. Watu hawataki kusikia. Watu wanataka kusikia ulisaidia watoto wangapi last week. Waelewa? Ulisaidia wamama wangapi, wajane wangapi uliwasaidia last week. That is just our human nature. Kenye uko nayo haituhusu. You know, haituhusu na shrub alue kabili. That is my Luo side. The S shrub is my Luo side. Nikianza ku shrub na R and L, mjue hiyo ni Shiko side ndio sasa imeingia. Poleni guys. So ni hivyo. So again guys, at the end of the day, we should first of all be impactful to society. Let us impact our neighborhoods. Let us impact our villages, our towns. Let's be impactful. Okay? That's number one. Number two, let's be helpful to other people. Okay? Sio kuja hapa kutuambia ujinga. We don't care. Personally, I looked at you, Akothee, with that silly swimming pool of yours. I felt sorry for you. Anyone who has not seen those videos, and then mumwachie hata ma likes. You know, she's trying too hard. Trying too hard to prove a point. To whom? Anaprovia nani point? You know, doesn't make sense at all. Doesn't make sense. But anyway, guys, wacheni niende. Tukutane maybe tomorrow. I didn't actually plan on coming live today, but it has to be done. Bye-bye, my people. Goodbye, guys.
Mark my words. Hana eti mnasema hatarudiana na Samir. Haki ya Mungu, Mungu mmoja. Utakuja kuniambia. Na Samir atamdinyana. Wait and see.
Na wanakuja. So wakasema wakikuja wataenda kwa Airbnb na huyo Gilo. Wakaenda kwa Airbnb hana, lakini kuna mtu katikati akamuuliza, mbona mnapeleka mtoto kwa Airbnb? Mbona huyo Samira achukue 5 star hotel, achukue wazazi wake wote, wewe si ni bibi?
Uko sawa.
Ona lag. Ah, tutabambanya hivyo hivyo. Network yangu inanisumbua by the way.
Yo, wewe Network leo ni mbaya kila mahali.
Okay. So hivyo ndo dada yangu nakwambia, hey, walikuwa napeleka mtoto kwa Airbnb na Hana alikubali ya kukataa. Hana said yes. Gilo naye ndugu zake wote wameungana, wamesema wanangoja, yani Samir watamkata vipi dada yao divorce, wakitaka hata wao watasign. Na hata Samir akikataa kusign atalazimishwa na atasign. Hata wao hawataki dada yao akae na nani? Nani anaweza taka dada yako mdogo wa miaka 20 akae na mtu mwenye ambaye ni humanizer? Ha? Na si eti ako kwa shida, eti tuseme ni shida ndio inamfanya aende kwa huyo mwanaume.
So Anana rudiana na bwanake.
Hiyo ni kurudiana nanyi, hakuna co-parenting. Nyinyi mnasema co-parenting mashuzi. Hana is missing nani? Samir. Mimi mnamwambia Hana ati oh, ile siku Hana alirudiana na Samir wake. Si mlimtukana sana, mkamwambia unarudiana na mtu mwenye alitukana na alitukana mamako. Na si alimshikia mimba. Ni nini tena ingine mnataka? Humanizer. Ni nini kenye mnataka?
Na Hana ameamua.
Na Samir nasikia ako live, hebu nimtafute.
Nani?
Na mabibi zake, ana bibi mmoja.
Sasa nimeshinda sasa na nasema, "Ai, kwani amefanyiwa nini? Tunalifanyia hivi. Eh? Mnanifanyia hivi hata nime Aye.
Ametoka kwa sababu mbona sikuseni watu wakiniletea mushene hapa.
Atapiga nduru siku mzima for 2 days atakuwa anapiga nduru. Na bado But ni live guys.
Wasikie? Bosskhan huyu.
Ni
It's only one cup.
Sawa. Orimo sawa.
Imenitoa jasho.
Ah, just gonna watch.
Imenitoa jasho but we're good now. Nauza china ya nywele.
Havana Curls.
Ndio hiyo basi.
Hao wako kivyao.
Hawamtaji.
So bwana mwasema Bosskhan atabweka mpaka achoke.
So Bosskhan alikuwa na analyze hiyo story.
Semekasirika, si ndo alikuwa kipaumbele wa nani wa Ana mpaka akamweka Samir suruale kwa kichwa ama bra. Umesahau? Oh, niende kwa Bosskhan.
Okay, mnasema
Hebu zoom Bosskhan.
Ulikuwa umekaa backstage.
Kwa huruma tu, mtu amekuonea huruma. So inawezekana sasa hapa hata hii picha iliyotolewa juzi mlikuwa mnajua ilitoka wapi na kuwaje. Tutasemaje sasa? Labda mlitegemea ndio itakuja sasa ndio ifungue. Watu tujitokeze tuwashe moto. Tutasemaje sasa ikiwa tu mwezi haujaisha ndio umetoka kuanikwa? Sehemu za siri za mwanamke ni sehemu za siri ambazo zinatakiwa ziheshimiwe. Sasa we tutasemaje kama hatujauzwa kwenye gunia?
We
Kama mnaweza kutufanya namna hii hapa, mkatufanya namna hii tukachanganikiwa, kwani msitoe picha zenu wenyewe kwa wenyewe huko mkamalizana? Sasa tutasema vipi hapa? Kila kitu ina maana from now kila kitu tutawaekelea nyinyi. Sisi majirani na comment section haituhusu. So kila kitu kibaya ambacho kimefanyika tunakirudisha kwenu kama mlivyokituma. Mimi ndo huyo. I Siri nyingine ambayo mlikuwa hamjui sasa.
We.
Mimi ndio huyo. Prrr, tu, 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 tu.
Si ni wewe ulinichamba wewe motherfucker.
Inaitwa French eyes, si macho white. Kayole hakuna hizo.
Yes.
French eyes. Google French eyes ni gani?
Nani?
Sinaga. Sinaga hizo slippers zinakuanga na nyakware.
Teacher, roho ya chakula. Hi Michelle. I love you. I love you darling. So chicha, roho ya shida ya chakula imepeleka kwa huyu mwanamume mwenye ako na macho ya white mwenye huwa amedharau watu.
Nyakwar, mimi ukiona nikienda mahali kwa watu tu sio Nyakwar unanioni kama ni chakula tu inanipeleka kila mahali.
Ni roho ya chakula, ni roho ya chakula, ni roho ya chakula. Chicha ni roho ya chakula. Imekupeleka Runda, imekutoa kwa msituni, roho ya chakula.
Nyakwar uko poa, nimekumiss.
Na nini unanimi sasu? Si wewe
Nyakwar mimi sijakuchamba. Nyakwar sijakuchamba.
wewe uliniita mimi wewe ngoja.
Watu ndo wamefanya tukosane. Watu ni wabaya.
Chicha si huyu ni mwanaume alinitanga mimi naishi Kayole, si huyu.
Kwani unaishi Hurlingham? Ni wewe unaishi Nyakwar? Mtu kukwambia mahali unaishi kwani kuna shida? Nyakwar, kwani unaishi wapi? Nyamavira ni wapi? Takataka hii. Mkoroko unakaa kama albino.
Nyamazie.
Mgongo ni Msudanese.
Baby.
Kwa screen hapo unaonekana Nicki Minaj. Kwa ground ni Rwanda Magere. Yule mtu alisoma hii story. Wewe Katumani. Kwani unaishi wapi Nyakwar kama si Kayole?
Nyakwar, pole pole kwa kutusi. Haki hiyo siku haki inaweza explain. Tumeona hiyo siku tuliingilia watu wengi.
Jikeni koma.
Hiyo siku tulisema tu unaishi Kayole.
Sema
Na ni karembo.
sasa.
Niko poa, ukoaje?
Huyu ndo mwanaume ulichagua kwa watu wote akutombe.
Ah, Nyakwar naye unaniingililia.
Sungebaki tulambe kuma. Huyu ndio mwanaume mwenye uliona tu kwa dunia kutombe. How desperate are you?
Nyakwar hata kuniingililia, kwani mimi niko na shida gani?
Wanaume wote huyu mwenye hata hizi kukupea mimba. Huyu hata hizi mpea mimba. So kwa watu wote huyu ndiye aliona mtombe. Madam,
Umesema niko na shida gani Nyakwar? By the way sielewi mbona unanichukia.
madam uko sure utasua utawahi leta mtoto duniani na huyu mwanaume anakaa weak.
Nasema
Mtu ni handsome. There is a difference between being handsome and weak.
But unakaa weak upande wa underwear. You can't even perform well in bed.
Tukuite threesome, utakuja? Mi nakuwekea full tank. Saizi niambie full tank yako ni how much tukuite threesome.
Wacha nikuulize. Uniweke full tank gani? Unajua huo mwenye ako juu ni nani? Hebu ongea na huo mwenye ako juu yako.
Emachir. Namjua vizuri sana.
Eh, huu ni Buda, analamba wa mama kuma na ako very comfortable. Hata sasa hii mali alienda. Ametoka Kenya kwenda kulamba kuma. So ujue niko na mabesti wa power.
Kwani na lamba yako, si wewe umpelekee yako akulambe.
Nimekuintroduce wewe pia na eyebrows kama ya paka.
Wewe ndio nauliza.
Chicha, wataki glass unaambiwa chicha.
Chicha umepewa restriction.
Na huyu Masira amelamba kuma tangu aende. Besti.
Hauna adabu, umeenda kunikanyaga huko umbwa hii.
Ah, nilikuwa na kuintroduce ndio wajue.
Sema ulikuwa umenimiss takataka hii. Haujabebwa na maji.
Nilikuwa najaribu kuambia niko na rafiki mwenye anakaa Yokozuna.
Oh, mgani?
Na lakini we bestie.
Sema.
Nyakwar, mimi unaita Yokozuna? Mimi bwana yako nimekuwa Yokozuna.
Michelle,
Yes.
Ni ule ni chamba, si umeteka haraka.
Nilisema ni mimi.
Jambo umeitika haraka.
Huku shamba uliambiwa tu unaishi Kayole.
Ni mimi ndo nilisema.
Nyakwaru unaishi wa? Mimi si kusema, kuna mtu alisema unaishi Kayole.
Ah, nyamaza, nyamaza wewe. Do you know your boyfriend?
Iga wakuje wanichukue.
Mimi niko na restriction.
Suende wakina Githaiga. Unafaa tunakubembeleza wewe na macho kama ya paka. Ana pia wewe unajisikianga na venye unakaa na macho kama ya nyoka. Suende kwa kina Githaiga.
Aya.
Nani akwambia we need you? We don't even need you here. Umejileta wewe motherfucker.
Wewe na macho nyekundu hata uonangi mbali
We achana na
Enda huko
una address nani?
Benta.
ukaombe gift chie.
Wewe mwenyewe unaonanga? Do you even have eyes?
Enda wakina Githaiga kwa enda omba huko nguo.
Wewe mwenyewe unatumia macho ile hata uoni mbali, unani address na hata huwezi ona mbali.
Mimi na wewe nani anakaa na macho kama ya punda?
Wewe mwenyewe hata unaweza, hebu toa hizo macho tuone kama unaweza ona umbwa hii.
Mapua kama ya umelamba mdomo hadi mdomo karibu iraruke chia.
Toa hiyo macho tuone kama unaweza ona umbwa hii, ghasia wewe.
Wacha nitoka nikukujie umbwa hii takataka.
Toa hiyo macho.
Sasa tena nimeingilia na Benta. Sa mama Kay amenifanyia. Sa mama Kay amenifanyia nini? Kai. Next the person I date in this app. I've tried but ndio nakwambianga don't introduce any person you are dating in everybody, even your friend. Hata rafiki yako anaweza akakugongea. So mimi whatever I date, I will never never introduce it to anybody. I will never say in a TikTok app. Whatever I'm dating is me and the man I date. Unasikia? I learn a lot. I learn a lot through dating. I learn a lot. Mimi Nyakwar Janeko, and I will never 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 introduce anybody I date with anybody else. Na sitawahi kwa maisha yangu kuintroduce hata, wacha nikwambie, ushai ona uendi out na best yako anapelekwa out, wewe umebaki kwa nyumba. Have something happen to you, you have a good person in your life, you take your friends, let's go and vibe with my man. In the next 2 weeks wewe uendi date, lakini best yako anaenda out. Mtu yote una date kwa maisha yako, don't show anybody. Wacha kila kitu kwa private life. Weka kila kitu private life. Sio kila mtu anafurahi ukidate na mtu ama ukuwe na mtu. Kila kitu weka private life. We naye yako ni kulamba. Sisi hatuwezi kukutamani hata ukilamba hadi kesho kutwa. We lamba hadi upige somersault. Hata ukitaka kuleta pia tini.
Wamama wamejipaka mkorogo.
Hata ukitaka kuleta pia hata ukichoka na huyo Muganda ulete pia tindi, lamba kadhalika. Ulimi yako ni ya kukula.
Sasa unaona mimi silambi type yako kama wewe wenye wanakaa wanono kama
Mimi naye type yangu, I don't date women. I don't date women. I don't date women.
unaona uko mfupi. Yangu si ya tuvitu tufupi, tuvitu tumejipaka paka mkorogo. Mtu hawezi survive kwa desert. Siwezi. Mimi si
Lakini hapo kwa darasa
ndio nakwambia mimi si mlo budget kama wewe. Wewe ni mlo budget. You are very low.
lakini ni low
You are very uko pale chini. Sasa saa hii unaona una date wako wa US, token ndio hiyo inalia ti ti ti, ni kama daktari anadunga sindano, ni kama hospitali unalialia kama hospitali.
kwa nini? Token zote za Kayole nalianga, hata nikikumilikia kila jirani token inalia. Jirani wa Nyakwaro na kama token ya 50 50 50 kila siku. So si mimi
Jaribu uhame hiyo kelele, utawahi sikia mahali. Ni huko kwa
niko na glove.
tunasikia? Mute alafu unisikilize uone kama background yangu ikilia token.
Sasa we imepick. Thank you. Thank you. Wewe si uko kwa bibi, umeolewa mwanamke mzuri.
Guys,
Hata wewe uone aibu unapanda ndege kwenda kuomboleza kuma. Badala ungemuita yeye akuje umlambe huko. Wewe ni kijana.
mimi si kupeleki mkundu yangu ende ikamwagiliwe wino, unazurura tu Kisumu. Ndege yako inakuanga ya 45 minutes. Jaribu hata utafute hata Mugana, hata utafute hata basi Botswana. Jaribu.
So unaniambia nini?
Jaribu.
Unaniambia nini wewe mwenye unatambia mtu kwa nyumba yake?
Ndogo ndogo juu watakupea mimba, watakusunda mimba.
Sasa mimi na wewe huwezi kuwa mimi uzuri pia wewe unaweza pewa hiyo mimba juu.
Watakupea fake. Siwezi, hebu kabu acha nikuonyeshe mali yangu. Come here mama.
Acha nikuonyeshe.
Why fighting with Nyakwar?
Acha ni You don't want my fight with Nyakwar.
Come here, come here, baby girl. Come here, sweetie. Lola, you know I love you. Come.
I don't trust you, Nyakwar.
Come baby.
Walai, I will never talk shit.
Anakwambia kutrust.
I will never talk shit. You just come. I will never.
I want to say something mean.
No.
Come. I swear, I will never talk shit in front of you. Lola, bring your body. Bring your body here. Bring. Bring. Kwani Emma, ulikuwa na mtomba macho, mbona macho zimefura? Mbona bibi yako macho zimefura ama ulikuwa na macho? Na mbona amechoka hivyo?
Ni wewe mapua yako imefura.
No, nani Lola, are you ni okay? Lola,
No.
is a Masir put fluids in your body, a lot of fluids.
Yes.
Are you okay?
No, I'm good. Nyakwar, how are you?
Nine roses, guys.
I'm feeling good.
Is that her network?
Her network is buffing and ours too is buffing. So we are both buffing.
Are you okay, Lola?
Guys, nine roses. Thank you, Kendi. Thank you, Vio.
Oh.
Lola,
Sit up, baby. Guys, nipeni roses.
Yes, I'm okay. How are you?
I'm good.
Hmm?
I'm good.
Ni nini unafanya hapo chini? Si ufocus na wewe.
Si unajua leo nani ako na game?
She isn't. I know, right? She's not.
Ati I'm not happy.
Nani?
Mimi.
Ati nani ako na?
Ati mimi siko happy na Maria Jane.
What are you saying?
Emashira. Unakuja Kenya lini?
Si mimi nakwambia nishakuja. Hi Charming Prince, it's been a minute.
Lakini Emashira.
Wewe ulinitoka.
Ema, huyo dem ako na nini pregnant? Ha?
Nishampea mimba. We Sister Mobi, patie Galaxy jameni.
Ulimpea through hivi.
Ah, Sister Mobi nipe Galaxy. Ah, vile umetype mara mingi jameni. Ah, ako na mimba.
Uko sure?
Unajua ukitaka kujua bibi ako na mimba, bwana ukonda.
Uongo.
Eh, siulize juu ya kumwaga.
So wewe unaweza mwaga nini venye umekonda kama paka? Unaweza mwaga nini?
Eh, yogurt.
Utoe wapi na venye unakanga kama Emashiro, acha tu nikuulize, hii laini ya matako yako inakwanga sawa kweli?
Kwani unatakanga?
Yaani na imagine venye wewe ukapoa hivi tunanyonya.
Eh, tunanyonyaga na sio siri.
Na mbona umekonda uso? Unatumia a lot of energy.
Okay. Eh, a lot of it.
Alafu unajua huyu Muganda amejidaradara hadi kilitori yake inatosana hivi. So umenyonya hadi karibu kichwa iruke.
Hapana. Drop. Tukifika hapo nitakudrop. Jua yuko hapa. Wachana na hiyo. Tukifika hapo nitakuwa Nakwambia tukifika hapo
Lakini sasa nikisema Umenyonya ni drop, umenyonya kinemberefu motherfucker. Si umenyonya hadi ukanona kichwa. Drop.
That is disrespectful. Hebu nitumieni heart me. Akitulia mumwambie akuje. Saa hii akae kwanza huko. Nitumieni heart me. Hata kama ni jokes, hiyo hapana. Mwambieni kama ametulia na mchukua. Mwambieni atulie. Calm down. No. Never. Amekunywa shots. Shauri yake. Mwambieni kwanza atumie and then akitulia akuje. Sitaki story ya jokes. No, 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 no. There is nothing like jokes there. Kuna vitu sitaki, sitakangi. Ni jokes najua yes, lakini endeni mumwambie calm down, alafu sasa nitamchukua. Hiyo ya hiyo hapana. Kufika hapo hapana. Mimi tunaweza ingiana na yeye lakini asiingilie mwingine. Mwambieni a calm down alafu anitumie request. Atakuja akiwa moto. Siogopangi Nyakwar mimi. Bora tu ni mimi, mimi aniambie tu mimi lakini si mwingine. Sasa kama angekuwa hapa na asikie, si atakasirika tu. Na si yeye ana joke na yeye, ni mimi na joke na yeye. Unaona hiyo si poa. Endeleeni kunitumia heart me guys. Tupe story Emma. Mresh Obonyo. Don't make you see me kwa bloggers. Inaniuma kwa sababu niko na heshima. Kama we bwana yako hana heshima na wewe, deal with it. For me, I will protect what is mine. I don't care from who. Respect is paramount. Huyo hayuko hapa, ni mimi niko. Mimi aniambie kila kitu, lakini si huyo. So if your husband does not respect you, girl, need to look for a husband. Okay? Look for a good one. If your partner does not respect you, then it's not on me. But for me, I don't do that. I don't do that shit. I don't do that shit. I don't know whether you guys understand what it means to respect someone, to have a boundary. Ma nifundishe kucheza game. Unaingianga tu live and then you send a request to someone. Ndio maana nakupenda Sister Mobi. See now, that is my first galaxy and I appreciate. Thank you so much girl. Cha kwanza ni kupina hapa wa kufollow. Cha kwanza ni kupina hapa. Guys, let me pin this one here. Follow that person. That is my first galaxy. Finya huyo mtu mumfollow. Click on that pinned person and then mumfollow. Ametulia mchukue. Kama ametulia mwambieni anitumie request. Nitamchukua but atulie. Ametulia. Na leo Kenya amekunywa ni kabaya. Yes, baby. No, I don't. Have you seen the small bag? The one that I know I carry? I think inside there is gum. Check. Yeah, guys, tap on Sister Mobi and then you follow her. Just tap on her and then you follow her. Beba anapika ni anapika ama hapana? Inakataa aje? Inakataa kwa nini? Did you find it?
Yeah.
Thanks to me.
You're the gum thief.
I know. Can I have one bottle of water from the other side? Please.
Imekataa kwa nini? Ema nipandishe niombe unga.
This one is almost done, but this one is still alone.
No, the other one that is like that one, because I know I'll take too much of it. Imekubali? Ah, mtapini alafu mumfollow. Thank you. Are you the one using this glass? Oh, it's me.
Why are you drinking too much water? What's happening?
Me?
You're drinking too much water. What have you been doing?
I have lost a lot of water.
Wow. Wow. No comment.
Why? Kana mgonjwa naomba 10K, 1K. Sina. Yaani hamjaacha hizi tabia za kuombaomba. Nisaidie na 150 ya Pampers. You see now the same women wenye wanashindanga kwa nini yangu. Oh, mimi ni wa Murija. Au mabwana zenyu wenye waliwapea hizo mimba wakawapea hiyo mimba ya hao watoto wawalipie. Watu wa Mirija, oh mimi ni wa Msolobo. Au mabwana zenyu wenye mnashindanga mmetulilia huku. Hey, huyu anajua vile mrija ni tamu. Matokeo ya mrija niliwaambia na niliandika kwa comment section, mtarudi hapa tuwapee unga na hao mabibi zenyu. Ndio mwache kujudge watu. Sasa sina. Naambianga si lazima unini, si lazima upende mtu, lakini achana na wao wafanye vitu. Sasa hii mko hapa unga, sijui niko na hii, niko na mimi, hakuna kitu nitawapea leo. Sina, hata mimi sina, hata mimi sina. Sorry, it's okay.
Remember, I should hide it from you yesterday. You ended up painting with it.
I know, but I did not do too much of painting. I just used it a little bit and then I realized, oopsie. Ah, Nyakwari sasa ametumia. Ametulia kabisa. Acha nimchukue sasa. Nabebwa na maji. Wow, that one is serious. Hiyo nayo sichezi. That is a national calamity, man. Kila mtu
Mashi leo mimi niko na mwanaume nataka ni introduce. So wacha tu nimlete, atakuwa hii side. Sasa mtu mwenye nitaleta, you just accept my man. Please.
Okay.
Hata kama atakuwa kuna mdomo kombo, accept my man please. I beg you. So wacha nimweke wimbo kama na usinitusi. Masi wacha nitoke soko, hata mimi nimechoka
Kwanza nikwambie, na mimi si charazi wako na wewe usiguze wangu at all.
Wako naye nilisema nakaa kuna nini clitoris poa by the way. You look like you have a very good clitoris. That is what I say, imagine. And I must say drop me. You are a clitoris. You every lady from Uganda have a clitoris look like this. You look good, Nani. You I support you.
How did you know
Hey, Ugandan ladies were very sweet. Every Ugandan lady were very, very sweet and unique. Hey, and if Lola is not sweet, why are you there? Why you are you not coming back to Kenya? This lady is very sweet. Hey, she's supporting me. Hey, Lola, say.
Huh?
Chum, Lola chum.
Hi JK.
Okay, Emashir, usitusi mwanaume mwenye naleta hapa kwa guest. Heshima lazima ikue.
Sawa.
Hii ndio wimbo yenye wanapenda. Acha nimweke.
Roso. 1 million, sorry. Yeye hakukula 1 million ya, alikuja akatusimamia hapa.
1 million.
Yeye alikuja hapa na record akaexpose Roso akasema ni mwizi. Na akakujaga akachukua baadaye 1 million. Hebu endelea na kazi yako.
No, JB koma. Si maswala ya kazi. Bukapunya anapenda kila mahali akienda lazima atoe shonde. Kila mahali akienda lazima abwage shonde.
Kila mahali akienda lazima bwage. Yani like Kapunya hakuna platform ataingia in peace, atoke in peace. Lazima anajua chai za watu. Yani yeye ni bingwa wa kujua chai za watu. Wenzake wakifanya makazi huko Amerika, wakifanya wakisaidia watu, yeye kazi yake ni kujua nani ni tapeli, nani si tapeli. Hiyo busa inamhusu nini Kapunye? As long as kina Nyangi wanasaidia watu boom. Wanasaidia Wakenya ambao ni wenzangu kumenyelewa bu.
Ati kila mtu wa US mwenye anatuma lion ati mtu yeyote anatuma lion kutoka US ati ni chokora. Sivyo ndo alisema. Ati ni maskini, ati hakuna tajiri anatumanga lion TikTok. Koma.
Kwa hivyo yeye ni tajiri juu atumi, so anajaribu kujipaint yeye ni tajiri, sio?
We.
Swale, kwani Kapunya anaishi kwa shelter? Swale.
Kwa ka studio, anakaa kwa ka studio. Ako kwa ka studio. Hana uwezo. Huyo studio pia atatolewa. Juu yeye mwenyewe ndio huyo si mlipaji.
Umesema hana uwezo.
Kwenda kufanya kazi wenzako akija masaa. Hana uwezo. Pia huko mtasikia chai soon. Mtasikia huko pia ametolewa. Mtajua mjui. Wenzenu wanafanya kazi wana nini? Hebu mimi nimpikie mama yake Abdulaziz Steve hapa jamani. Ah, koma. Anikome, hebu nimpikie mke wangu mimi kwenye nyumba ya urithi. Yeah. Tabia mbaya sana. Unakwenda kwa group ya wenyewe tayari umeanza kuincite. Maanalizers ndo wameanza kuichukua wakisema venye sijui oh mambo la no. Wale wameamua kusaidia watu, wacheni wasaidie bwana. Hii mambo mnakuja hapa mnaharibia watu majina kwenye group zao wenyewe, wameamua kujitolea pesa zao mifukoni, ama labda wanakuwa na hizo foundation. Acheni, it is not good. Buka Punya alikaribishwa vizuri sana pale. Hata mimi sijui kwa nini alisema hiyo kitu kama hiyo.
Yeah.
Eh,
Yeye ndiye ameleta hizo
hata sijui kwa nini anaweza sema
Sema ni uongo hakusema.
ujinga.
tena, alafu iwasema ni venye eti anasema ni venye eti anaheshimu kina Nyangi.
Amesema ni uongo. Amesema ni uongo nyinyi wenye tulikuwa tunamzoom.
Nani?
Hakusema mambo ya lion. Hakusema hivyo wenye wanasumanga lion wakiwa Amerika.
Ah, si leo, si leo, si amekuwa akisema hata kina Mtaratara wakituma. Amekuwa akisema watu wa US specifically.
Ana
Amekuwa akisema hiyo si leo, no, hiyo si ya leo.
Kwa hivyo na hii story bu
Huh? Kwani hujasikia kisa kina Mtaratara maskini?
Kalin, hii story yenye amesema hii ya kina Jaboma ni lini? Ni ya lini?
Mi nimeisikia saa hii hapo kwa streets, nimesikia ati amesema huko ni kubaya, ni venye hataki kuiongelelea juu wako na heshima, ako na heshima.
Mm? Sasa ni kubaya, alafu
Ni kumbaya after venye walikosa ni venye walinyimwa pesa hao.
wako na heshima hao bu. Hiyo tayari ashaanza kuwapaka picha mbaya.
Sehemu hiyo msichana wake alikuwa anasema 10K, 10 100,000 akanyimwa.
Kwa nini bu sema hivi? Ah, ah, no.
Hiyo already ashaanza kufanya watu waangalie
Kwa nini
Alisema, alisema,
kina Nyangi na macho different. Eh?
alisema ni vile amesahau kwa sababu Ray alikuwa juu yake. But alisema, hebu akumbuke vizuri, utamu ilizidi mpaka alijisahau.
umesema Ray alikuwa juu yake anapiga shots moja? Mao alizidi alisikia utamu wa mtoto wake. Taona ajisahau.
Ndio maana akumbuki, lakini alisema ni vile Ray alikuwa juu yake.
Eh, we. Lakini bu si poa. Ameanza kuwachafulia jina alafu in the name of respect anasema juu na waheshimu wako na heshima. No. Hiyo tayari unafanya maanalyzers waanze kuongea vibaya bu. Utafanya watu waanze kuanalyze kina Nyangi vibaya.
Yeah, waanze yeah, watu sahii si obviously watu sahii wa
Eh, waanze kusema Kapunya ako na chai yao.
Mama IGN, thank you.
Mimi sijapenda. Nyangi ako na roho safi bu.
Hiyo sahii watu wameshaanza kuona ni kama ile group there's something going on.
Jaboma ako na roho safi.
Ona Swale,
Kina Dollar Bills bu ako na roho safi. Wamekaa wametulia na watu wanasaidia na moyo mmoja bu.
unakumbuka
Najua namjua huyu
unakumbuka time ya nini? Nakumbuka time ya Rosso, si hivyo ndiye alianza kutrash Rosso, na kumbe at the back of her mind alikuwa anataka away, eh? Alikuwa anatafuta away ya kupata pia yeye hizo millions, hizo lions.
Yeah, yeah. Na baadaye alikuja akapewa after kutuambia Rosso ni nani.
Pia this is the same way This is the same way she's trying to do pia this other side.
Jackie, thank
Alafu akiwatishia ati kuna chai, kuna chai, madam chai, mwaga hiyo chai.
Chai TikTok Watu wanaongea mara moja, hiyo story inaisha.
Mwaga hiyo chai kama kuna chai.
People no longer dwell on. Siku moja tu.
Na niulize JB, kwani huyo gogo ndiye anajuanga ya
Yeah. Story ya kila mtu
kama miti ya
basi.
Si alisema ni wa ya big
Your network is really bad, eh? The Cruise.
Kia hiyo.
Network yako ni mbaya. Unajua nataka nicheze kwanza alafu tuongee juu ya hii story ya Akothee, Akothee and Nyako nini situation.
Nasema hivi.
The Cruise ako na network mbaya. The Cruise huko home.
Na ujue ukitaka kuongea hivyo ujue Nyako ashaomba msamaha.
Sile yake ile yake inakuwaga fake.
We.
The damage is done. Lakini Nyako si amekuwaga hivyo, ataomba msamaha the next minute because amesikiza akaona watu wanaenda kunini, watu wanaenda kunini kumpepeta vibaya sana, na watu wataleta clips zake nini hivyo. Si already watoto wake washaanza kuwa trolled. Hey, watoto wake washaanza kuwa trolled. Nani ameona peji ya nani? Polisi wa Buruburu wanatumia sauti ya Nyako akitusi watoto wa wenyewe kwa wameweka picha za nini? Ah, au uko job. Ah, so yeah. Hiyo na nani pia akajaribu kuingia kwa hii chai Lady J. Lakini guys, Nyako na Lady J wako na wivu sana kwa nani, kwa Akothee. Tuseme tu kweli, hata ukiwasikiza their arguments wako na wivu sana. Mimi siwezi hata argue na Akothee because kuna unaweza pewa opportunity. Akothee alitumianga opportunity yake vizuri sana. Naitwa Natizian. Ameingia sawa. Sawa. Sawa, nataka hiyo juu niko na clips hapa nataka tucheze, lakini na I'm holding on ndio tucheze baadaye juu sahii ni mapema yake. Sawa sawa. Later later. Later later. Msitoroke, najua mtatoroka nyi wote sahii. I know you will run away you. I know you will run away.
Majirani, sisi tunaelewana hapo.
Thank you guys, thank you. Na mbona sioni Tizian?
Maji walizungumza ili pesa iweze kupatikana, inabidi wewe unikanya.
Yes, that was very fast. Good girl.
Nimewacha nawe.
Nimeshangaa mbona uchezi? Why you not playing?
No, nacheza watu wangu wamekuja, sikuwa nawaona. Hana nikamwona kwa live yangu nikajua basi.
Hi JB.
Hi Lola.
Tunatry kurecruit watu nikakuona.
Bado ako 963.
Now Lola, you're wearing that. When we start punishing
Hi.
Okay, let me add Scott.
Haiwezi guys, even on my side.
Scott is also on. I don't know if he's gonna accept ama pia
Okay.
Shameli ameomba chakula.
ameingia saa hii.
Namba yake ndio ya simu mtumieni hata
G, do you have a glove?
Mnataka mnipige?
unafanya messenger.
Leta wife ndo tuzime nyota.
Ameweza kumfollow na ndio aweze kufungua kamera.
Mnataka mnipige nyinyi, sina watu.
Ako wapi bibi?
Wewe wacha, niko single.
Follow him so that
Sheria ni ile ile. Lola,
Aya.
sheria ni ile ile. If Bashir is going to talk on the background when it's she's supposed to be silent, you send us money.
Yeah.
Ati
Sasa na ako live surely.
nini JB? Hebu nyamaza.
She's live.
Wako live yake times two guys, times two, times two.
Eh, ako live yake.
From 1000.
Na sijui ako live gani na simuoni, sijui ako na account gani. I cannot see her.
Times two times two times two times two.
Guys, everybody tap eh.
Guys, times two times two.
Everybody tap. First big gift double, guys.
Guys, let's focus guys. Times two.
Times two times two times two. Let's push, let's push.
Times two guys, times two, times two.
Kama mko hapa times two.
JB nile a thousand, 1,000 quiet, 2,000 whatever.
Everyone to tap on the screen times two. Tap tap on the screen times two times two.
2,000 standing up and dancing,
Okay, got you.
Wadau ndo nimekuja times two.
3,000.
Tap tap on
Got you, got you, got
Guys,
the screen.
you.
times two, times two.
Tap tap on the screen.
Got you. Guys, first big gift double now.
Tap on the screen. Tap on the screen.
Guys, Gift welcome in, gift welcome in.
Tap on the screen, tap on the screen. Tap on the screen.
Guys, I hope we have fun like last time.
Where are you, my people? Tap on the screen, tap on the screen.
Last time we had a good
Walai.
Guys, tap tap.
time.
I'm the last one.
Msikuwe hivyo, msiniangushe.
Okay, tulianza tu vibaya, but guys, ilisha poa.
Kila mtu, kila mtu, kila mtu.
I hope our helpers just come.
Thank you.
We have a beautiful
Let's tap, let's tap. Mko wapi? Mko wapi?
Tap tap tap.
Lola kwa number one.
Mko wapi? Mko wapi wadau? Mko wapi?
Unajua ako na watu wengi guys huko wana tap. So please, we do what we can, eh?
Mko wapi? Guys, let's push. Let's push. Let's tap tap, let's tap tap, let's push.
Ashley, thank you.
Tap tap, push. Tap tap.
Ashley, unaona ako ka love heart kako hapo juu.
Tap tap. Let's try guys.
Hapo ndo nataka utume sign.
Let's try to tap tap.
You see the heart me up there?
Let's go, guys. Please, guys, let's go.
That one.
Let's tap, let's tap, let's tap, let's tap.
Wacha ni nini kidogo. Nilikuwa nataka kuambia in short, hii ndoa ya Gilo na Samira haiko. Hiza haziko. Hiyo ndoa haiko. Haya.
Kuna smoke iko. Guys, four roses, guys.
Guys, one rose everybody. One rose everybody.
Four, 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 four.
Guys, we're getting us
Guys, I need four roses. Kila mtu afungue speed.
three roses to go, guys. One rose everybody, guys.
Guys, four people, four people, four people.
One rose everybody.
Thank you so much. Three, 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 three.
Thank you, watu wangu, asanteni.
Remember 1,000 quiet game. Guys, I need three, three, three.
Asanteni sana.
Three people.
Asanteni. One rose, one rose. Guys, one rose.
Guys, it's our first game.
Guys, one rose, one.
It's our first game in the 2v2s.
One rose, guys.
Nataka watu wawili.
Guys, one rose.
Shupa, two people.
Guys, one guys.
Aki watu wawili wa snipe. Two people to snipe.
No way.
Lola hajapata na hawa watu wote. JB umepata?
Imagine mimi pia one rose sijapata.
Scott umepata? Oh. Kwa hivyo kuwa na watu 200 bado ni. Lola ako na watu 800.
Na hajapata.
Ako na watu 800.
Na hajapata. Lola block.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.